Vyombo vya habari huwa vinapitia changamoto nyingi. Kuna changamoto za kiutendaji, maanake kuanzia uongozi wa zile taasisi zao, wakati mwingine huwa zinapata mabadiliko, kurugenzi hii inaondoka na kuja mkurugenzi mwingine. Kuna watendaji pia, watangazaji wenyewe wamekuwa pengine nao wakitafuta maslahi zaidi, wamekuwa wakitafuta, wakihama kutoka television moja au redio moja kwenda redio nyingine kutafuta mshahara mzuri zaidi. Lakini pia kuna biashara yenyewe pia, na tunafahamu kwamba kwa mfano tulikotoka tumetoka kwenye athari za COVID-19. Kwa hata biashara yenyewe Zanzibar katika ujumla wake haikuwa nzuri sana. Sasa baada ya kutokea changamoto hizi, wamiliki wa vyombo vya habari kimya kimya limejitokeza tatizo moja kubwa sana na baya kweli kweli, kwamba wameanza utaratibu sasa wa kukimbia Zanzibar na kwenda Tanzania Bara, kwenda kuingia makubaliano ya kuuza hisa zao za redio bila ya kuitaarifu Tume ya Utangazaji Zanzibar. Na hapa kwenye meza yangu, kwa taarifa tu ndugu mwandishi wa habari ambao umefika leo nafasi hii, na naomba ujumbe huu ufike kwenye mitandao yote ya kijamii kuwaambia hawa wamiliki wa habari kwamba kilichofanyika na nayo orodha sasa hivi ya hivyo vyombo vya habari ambavyo vimeanza kudivert, kwamba maudhui, kwa sababu unapokuja kuomba leseni, mimi nataka kwa mfano niwe Swahiba FM, unatuletea ratiba yako ya vipindi na utaratibu wetu. Na bahati nzuri katika sheria zetu za utangazaji hizi tunakwambia sasa kabisa kwamba ni lazima vipindi vyako vyote viweze kuakisi utamaduni wa Zanzibar, viweze kuhakikisha vinatoa usalama wa Zanzibar, lakini pia uwekezaji wako wa vyombo vya habari, manake utoe ajira kwa vijana wetu wa Zanzibar. Sasa manake kuna kitu tukishakupa ile certificate kwamba okay, sasa tumekuruhusu wewe uwe Swahiba FM, kule nyuma yake sasa tunaambatanisha, tunaita masharti ya leseni. Masharti yale yanakuambia kwamba chochote utakachokifanya pale katika kituo chako ni lazima urudi Tume ya Utangazaji, kwa sababu ndiye regulator, ili akupe miongozo au mutaarifiane juu ya hicho unachotaka kufanya. Kwa mfano unataka kuuza hisa kutoka kwa sehemu moja kwenda nyingine, unatakiwa urudi hapa. Lakini kilichofanyika, watu kimya kimya wanaziuza hizo redio, wanawauzia watu wengine. Tena ubaya zaidi kwamba wanauza kwa upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano bila kuitaarifu tume. Kwa hiyo meseji yangu kwenu, ujumbe wangu kwenu kwamba kwa vyombo vyote vya habari ambavyo vimeanza hicho kitu kimya kimya, na mimi ambao nimeanza kupata taarifa, tutavichukulia hatua muda mfupi ujao, na hatua zitakuwa ni kali, zitawaumiza, lakini itabidi tufanye hivyo ili tuweze kuheshimu taratibu za serikali. Mamlaka hii, yani Tume ya Utangazaji Zanzibar, imepewa mamlaka kisheria kupitia sheria namba 7 ya mwaka 1997. Sasa watu kama wanaona kama hakuna taasisi yenye mamlaka ya kutoa hukumu kwa sababu wao wanafanya tu wanavyotaka, basi ujumbe wangu ni kwamba tutakwenda kuchukua hatua muda mfupi ujao, na tusije kulaumiana kwa sababu tutakuwa tunasimamia sheria zetu na kanuni na miongozo yetu ambayo iliyopo. Huo ndio ujumbe wangu kwa asante sana.